Mwanamichezo, bado kambi tumeiweka stesheni kuzungumza na wanamichezo wenzetu, na mbele yetu yupo Salumu Yanga ana yapi ya kuzungumza na sisi, basi tumpe nafasi ya kumsikiliza kupitia Bongo Headlines. Mimi naitwa Dickson George. Salumu, mambo vipi?
Kwangu fresh kabisa, sio kwako wewe.
Uko vizuri?
Mimi niko mia chini ya mia kama kawaida yangu. Tunamshukuru Mungu tumeamka salama leo tuko station. Tunachanga changia mambo ya sports kidogo.
Salumu bwana, afisa habari Ali Shaban Kamwe ameweka bayana kwamba wachezaji takriban 7 hawajarenew mikataba yao katika msimu unaokuja. Nyie kwenu mmeipokea vipi?
Mimi nakuja msikiza vizuri mpaka mwisho. Amesema hawajarenew lakini wapo kwenye mazungumzo baadhi yake. Kwa hiyo lazima umalize hii topic kwa maneno hayo imeishe. Ukiweza kumaliza hiyo swali linakaa vizuri. Kwa hiyo ni kweli kabisa baadhi ya wachezaji mikataba yao imekwisha, lakini tupo katika mazungumzo nao kwa sababu tuna uhitaji nao. Kwa wale ambao tunahitaji nao tunaendelea kufanya mazungumzo nao. Wale ambao tumeona mwaka huu tena mali jote, basi tumewapa mkono wa kwaheri kwa maana thank you, wala changamoto zingine.
Kuna matajiri wa upande wa pili inasemekana wameshaanza kupenyeza rupia.
Tajiri gani?
Ahmed Dewji.
Huyo tajiri?
Tajiri huyo.
Huyo sio usizalishe watu wengine ndugu yangu.
Kwa nini Salumu?
Kuna tajiri na bosi.
Tofauti gani hao?
Safi kabisa. Bosi hashughuliki na masuala ya usajili. Bosi. Tajiri anaweka kwa sababu yeye mwenyewe hela yenyewe anaisikilizia. Sasa wewe tajiri yako tukutane mwakani. Tajiri huyo huyo ndiye alikupa ahadi nyingi msimu huu, misimu miwili mitatu ya nne ya nyuma yote mpaka dakika hii. Lakini alichokipata malijo. Tajiri huyo huyo. Kwa hiyo mimi kuswala la tajiri huyo kumzungumzia, wapo watu wake watamzungumzia wao wanavyomuona ubora wake uko wapi na anafanya nini juu yao wenyewe. Hapa mimi namzungumzia the boss. Boss.
Bosi na tajiri.
Kuna boss na tajiri. Humkuti kwenye mitandao ovyo ovyo, humkuti kompyuta kwenye TikTok, humkuti yeye alichokuwa kauli yake ni moja tu, Yanga bingwa. Huyo ndio boss. Tunapozungumzia usajili, tunazungumzia utajiri wa boss, usajili wa boss unasemaje? Nani mpaka sasa hivi anajua Yanga inamsajili nani? Hata hao majirani zetu akina Viola, wao wanatoa zao kwa sikio, Yanga wanamtaka nani? Hatujawaambia bado. Tunachowaambia kuna vyuma vimetoka ambavyo wao waliviogopa msimu huu sana.
Sije wakawapola airport.
Waliviogopa. Hawana uwezo nani mpaji mwenyewe?
Pola airport.
Sisi hatusajili mchezaji airport bro. Engineer Hersi hasajili mchezaji kutoka airport. Mchezaji airport anakuja tayari mabegi yake kuja kazini. Nyie mnasubiri kusubiri watu mpaka mtu afike hapo mjaribu ange, nyie mnamkapoa. Na biashara hii Yanga hatuna biashara kupoa mchezaji kupola airport. Wao wasiojiamini, wasiokuwa na scout, hao ndio wanahangaika. Wakiona Yanga anataka huyu na wanakwenda huko. Sisi hatuna habari hiyo. Sisi msimu unaanza, usajili unaendelea. Dirisha linafunguliwa, tunatangaza wachezaji wetu. Kwa watu wakaa mkao wa kula kuwasikiliza nani na nani wanatangazwa kwenda kutetea kubeba jahazi la Yanga Afrika msimu unaofuata. Tunachowaambia, tumewacha watu 7 na anaweza akaongeza mtu mwingine kidogo. Sasa kupa kodi hapo. 7 mpaka 8.
Mwana wachwa.
Au tunawaacha. Na katika hao 7 au 8 hao viongozi wao wengine ambao waliwaogopa msimu huu wako wakachukua. Hawana uwezo kuwachukua. Yaani tunawaacha sisi. Mnyama hawezi kuwachukua. Hana hela kuwachukua.
Yaani mtakao waacha nyie.
Yaani sisi tunawaacha sisi tunaona kupumba, yaani wao wataona mchele bado hawana hela kuwachukua.
Salumu.
Believe me my friend, I'm telling you. Kwani kudanganye? Wao wamezoea kukusanyana. Umeelewa vizuri? Sisi tunafanya scouting, ligi inaanza. Hii msimu na mwezi wa 8 unaanza, msimu unaanza. Sisi tunafanya usajili. Na tunafahamu msimu ujao tunaangalia tunafuatia mchezaji mpaka hatua yake ya mwisho. Kwa hiyo unachukua mtu unawaka naye. Hatuchukui mtu kubahatisha hapa, la hasha. Ila hawa wanasubirisha ikifika ndio waanze kutafuta nani kaachwa, nani hawa wanapata shida maisha yao yote. Kwa hiyo siwezi kuwazungumzia kwa sababu sifahamu mipango yao. Hawajawahi kuwa na mipango ikafaulu. Kila siku wanafeli wao, kila siku lawama ni za kwa wao. Wasubiri msimu ujao watakuja zingine. Msimu huu ilikuwa Jesengo za timu 8, watakuja na kauli nyingine. Yaani msimu unaofuata watafuta kauli nyingine. Na ubaya ubwela, kauli yao ubaya ubwela waifute. Itatafuna na zaidi.
Waje na nini sasa?
Sasa ndio baadaye wanafanya.
Tumekuwa tukisema fulani, huwezi kusema ubaya umerudi, ina maana kuna ubaya gani uliofanya nyuma. Alafu umeurudisha, alafu umeshindwa kuutumia ubaya wenyewe. Kwa hiyo ni mbaya. Slogan za Yanga zinaga hizo. Msimu unaanza, Yanga bingwa. Tumeweza biashara hiyo. Sasa tufuatilie, tunapataje ubingwa mpaka msimu unaisha, Yanga anakuwa bingwa. Kwa hiyo hatupendi haya mambo ya slogan hayo, yashapita na wakati. Sawa bwana. Kwa hiyo Yanga sisi ndio tunakwenda kusajili wachezaji ambao tunahitaji sasa klabu bingwa. Tunakwenda kucompete klabu bingwa. Tunahitaji sifa ya klabu bingwa. Hakuna klabu ambayo inataka mafanikio mpaka msimu unafika karibu ile kota ya pili, tuseme raundi ya pili ya mashindano, wewe timu ufahamu msimu ujao ni msajili nani? Hakuna, ni Yanga peke yake. Msimu unaanza, yeye anasajili. Na ndio maana kumekuwa na pressure kubwa sana kwa wenzetu hapa. Ndio maana kumekuwa na pressure kubwa na watu wana hamu ya kujua Yanga anafanya nini. Leo dunia nzima inaangalia Yanga anafanya nini. Afrika inaangalia Yanga anasajili nani sasa hivi. Tanzania inaangalia Yanga anataka kufanya nini msimu huu. Ndio timu ya kukupa matokeo. Ndio timu ya kuonyesha na watu bora zaidi misimu iliyopita. Kama mtu alikuwa bora msimu huu hivi, vikombe vitaka chukua. Hivi msimu huu anasema anaacha watu wangapi? Anataka nini? Wewe uogopi? Wewe uogopi?
Kwani kasema naacha wangapi?
Eh? Nani? Jirani kule? Au nani?
Wewe.
Mimi nilikuwa naacha kuanzia 7 mpaka 8. 7 mpaka 8.
Salumu, utarudi kujenga timu?
Mimi sijengi timu. Mimi asili yangu anayetoka ni bora kuliko anayeingia. Ndio maana tunashuhudia msimu huu Yanga anakwenda kuacha mastaa. Yanga anakwenda kuacha mastaa. Ndio maana nakwambia star wa Yanga Simba hawezi kumsajili siku moja.
Aliondoka na Morrison.
Na kwambia hivi, iwe Morrison iwe nani, Simba hawezi kumsajili mchezaji anatoka Yanga star kumsajili wao. Lakini Yanga anaweza kumwacha star katikati ya msimu akafanya mafanikio na akapata mafanikio. Watu wana hofu gani hapa Mzize anaondoka Ziki? Na sasa tunaambia Mzize naye ambao walimuogopa anaondoka tena. Tunawaambia vyuma vinavyoshuka ni zaidi ya ile treni ya umeme.
SGR.
SGR ni zaidi. Sasa jiulize kama hii treni ya umeme inatoka mpaka Morogoro masaa mawili masaa mangapi?
Joshua Mutale.
Hawa watu watakuwaje? Au kwa vipala wengine achana nao, hamna kazi.
Kuja Joshua Mutale.
Anakwenda wapi?
SGR.
Anakwenda nini? Nani alimpa jina hilo? Huyo alimpa jina hilo, mwangalie akili yake na umtaje mwenyewe. Huyo aliyetoa jina hilo mwangalie akili yake afu kamuulize bwana bado buda umuita boy SGR. Wewe muulize tu kama umemtega tu, usikie majibu yako. Utasikia hamna kitu mle. Wewe unasema. Leo anahangaika na MVP. MVP maana yake nini?
Most valuable player.
Maana yake nini?
Mchezaji bora.
Ili mchezaji bora maana una nini? Maana yake umesaidia timu yako vipi, magoli yako vipi, mpaka timu yako inachukua vikombe. Na uchezaji wako vipi? Leo mtu akili yake mbovu anakuambia eti mzee MVP ana magoli mengi. Sasa mfungaji bora kwa nani? Msimu wa Mayele anashindana na nani yule na George Mpole. George Mpole. George Mpole kwa mfungaji bora sio? Lakini MVP alikuwa nani MVP? Yaani Kibangala. Kwa hiyo akili yao waitengeneze kama mfungaji bora si mchezaji bora. Sisi kazi yetu kutengeneza wachezaji bora, sio wafungaji bora. Ikitokea inshallah. Lakini sisi shida yetu kutengeneza MVP. Akitoka kwa MVP akija hapa aonyeshe ubora, klabu yake inachukua. Na ndio maana tunakwenda kuacha mastaa ambao walikuwa ma MVP kwa miaka ya nyuma, hapa wameshindwa kusimamia MVP wao ili Yanga akafikisha malengo yake msimu unaofuata. Ndio.
Bwana kocha Miguel Gamondi ameshatimkia Singida Black Stars kule. Lakini Azam nao Ibenge ametimkia kwenye viunga vya Azam. Hizi sajili unaziangalia ziko vipi kuelekea kwenye msimu ujao? Ushindani unauona?
Kwa tunahitaji ligi bora. Tunahitaji ligi yenye ubora. Hauwezi kuwa na ligi bora kama wachezaji wako dhaifu au walimu dhaifu. Kwa hiyo kama Singida amemchukua nani Gamondi, wanahitaji wanafahamu sifa ya Gamondi, wanafahamu kazi ya Gamondi na uwezo wake. Ibenge anaeleweka, Azam amemchukua akafanya kazi. Lakini Azam upuuzi wao wa Usimba na Uyanga, huyo Ibenge atakuja kufeli. Kwa sababu ujinga wa Azam, yeye anaperform kipindi cha kwanza, ili mali alipokuwa top 4 basi ashuke daraja tu. Mwisho wa siku hapa anauza mechi zote anauza. Sasa yeye anauza nini wakati hela nayo Azam? Sio anauza nini? Anakwama wapi? Ni siri yao wanao wao na hao ambao wanawasajili. Lakini katika klabu ambayo inaweza, Azam ndio klabu ya kwanza mpaka sasa hivi. Jumapili anatangaza jezi yake. Jezi mpya. Kwa hiyo wanaweza kupanga vitu vizuri.
Wao wanakwama mbele ya safari. Kwa hiyo hapo kuna doubt. Kwa hawa hawahitaji ushindi, hawa hawahitaji ubingwa, hawa hawahitaji kubaki katika ligi kuu. Kwa hiyo Singida na wao kama mwaka msimu ujao wanakwenda shirikisho. Sawa, malengo yao wakatimize kwa kuheshimu. Gamondi mtu wewe hana shida. Ila sasa akiingia kwenye Dar es Salaam kama vile kwenye Dar es Salaam hapa atawakosti. Kwa sababu anamfahamu Mwigulu Nchemba, anafahamu vizuri historia ya Gamondi, wakae chini. Wampe malengo, malengo atimize. Tulichogundua makocha wengi wakija mjini hapa wakifanikiwa wanakuwa wa Dar es Salaam hata kama wa nje. Kwa hiyo Dar es Salaam wakausimamie, usio Dar es Salaam. Nafikiri umeelewa Dar es Salaam.
Sijakuelewa bwana.
Dar es Salaam ni mtu ambaye ana mkono wa nyuma. Yaani anafanya kazi nzuri, lakini ukifanikiwa kumshawishi hivi, basi anatoka na reli yake. Hao ndio kina Gamondi ambaye hatukosi sisi hapa. Tumefanya naye kazi vizuri, mwisho wa siku akarubuniwa, akamdar es Salaam. Wa Dar es Salaam akamtengeneza akasaa, akaanza kuchukua mpunga. Za Yanga iwe dhaifu. Tukastuka engineer mtu mbaya, gaidi yule. Katika mambo ya soka engineer ni gaidi. Hana msalia mtume. Umekosea bwana, hapo umetukosea, sisi malengo yetu tushaharibu. Chukua vitambaa vyako, tembea navyo. Kwa hiyo Singida na hapa tahadhari. Kama mchukua Gamondi, kocha mzuri, wakamtumia kwa manufaa ya timu. Wasimfanya akawa huru kupita maelezo. Azam timu nzuri, kama wanataka matokeo ya kweli, wakatena Simba na Yanga, wakafanye kazi, tulete timu bora, tulete ligi bora nchini Tanzania.
Shukrani Salum.
Asante sana, karibu ndugu yangu tena.